Leo asubuhi nimefanya ziara ya kutembelea ujenzi wa jengo la makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa Dodoma. Kwa kweli hali nimekuta nzuri, ni jengo la ghorofa tatu na kwa maana ya ujenzi umekamilika sasa ni maana ya finishing, kupiga plaster, baada ya kupiga rangi na kuweza kabisa miundombinu yote kwa kweli imekamilika, na wametumia mfumo wa force account. Ghorofa hili yenye ofisi karibu nyingi imegharimu mpaka itakapokamilika itakuwa kama 2 point something billion. Ni gharama kidogo sana kulinganisha na ujenzi wa jengo lenyewe. Na inatoka makao makuu ya fire. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na nitoe ushauri kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani vitumie mfumo huu na mfano huu ambao hutumia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kuokoa gharama za serikali na pia kujenga majengo imara. Na tumewashauri fire kwamba gharama zilizobakia basi wazijumuishe kwa pamoja na ili serikali iweze kutoa fedha ambazo zimebakia ambazo ni fedha kidogo sana. Na tutashauri serikali iweze kukamilisha kutoa hizo fedha. Lakini tumewashauri pia waone namna ya kuweka miundombinu mbalimbali ya uvunaji maji ya kuweza kusaidia kwenye maokozi yanapokuwa yanatokea.
Kwanza tunashukuru ujio wa ugeni wa wizara ukiongozwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kutembelea ofisi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji makao makuu, na hasa kutembelea jengo ambalo makao makuu ya jeshi inalijenga. Ameona hali halisi ilivyo, na wewe mwenyewe mwandishi umeona hali halisi ilivyo kwamba jengo linaendelea vizuri, tumefika hatua nzuri. Kilichobaki sasa ni finishing ambayo tunategemea milioni 910 kwa ajili ya kumalizia jengo, lakini na fedha kidogo kwa ajili ya furniture. Kwa hiyo tukishapata fedha hizo tunaweza kumaliza kabisa na wakati wote tuko tayari kuhamia. Ametoa ushauri kwamba tuvune maji, na mara ya kwanza tulikosa utaratibu huo kwa sababu ya nafasi yenyewe, lakini tayari tumeshafanya utaratibu, tutaangalia ikiwezekana kuvuna hayo maji kwa kuchimba shimo kwenda chini kwa ajili ya kuhifadhi. Ni ushauri mzuri tumeupokea, tutaufanyia kazi. Ni kweli jengo ni kubwa, hakuna sababu ya maji kupotea, na kwa sababu hili jengo lina ukumbi pia, ukumbi ambao utakaribisha wateja, watu kuja kuutumia, ukumbi wenye uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 200, tuna 200 mpaka 250. Kwa hiyo ni ukumbi mkubwa ambao utahitaji facility ya maji ya kutosha. Kwa hiyo ni ushauri mzuri tumeuchukua na tutaufanyia kazi. Wakazi wa jiji la Dodoma kwa kweli watambue kwamba jeshi lao lipo kwa kuwahudumia, na tuko tayari wakati wote matukio yakitokea watutaarifu kupitia namba yetu ya dharura 114, na kwamba hiyo namba hatuibip, unaipiga moja kwa moja na kueleza utaratibu wapi tatizo lipo ili upate huduma, na kwamba tunazidi kutoa wito kwamba jeshi la zimamoto linapopata taarifa linafika kwenye eneo la tukio mara moja. Kwa hiyo tuko imara kuwahudumia wananchi.
Mimi ni mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi. Naitwa SSP Constantine James Kione. Ni msimamizi wa mradi. Unaweza ukashangaa kwa nini natokea polisi. Mfumo unaotumika kwenye kujenga hili jengo ni mfumo unaitwa force account au kwa Kiswahili unaitwa nguvu kazi. Mfumo huu unataka taasisi inataka kujenga kwa kutumia huu mfumo ni lazima iteue msimamizi mwenye uwezo na uzoefu wa kusimamia mradi wa namna hiyo. Kama taasisi haina mtu wa namna hiyo, inaruhusiwa kuhazima au kukodi kutoka kwa mtu, kutoka kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo ndio maana zimamoto wali ni azima kutoka kwenye jeshi la polisi kusimamia mradi wa ujenzi huu. Mjenzi wa jengo hili kama unavyoona ni jengo la ghorofa tatu ambalo limekadiriwa mpaka kumalizika kwake kukamilika, ukiondoa furniture, litagharimu bilioni 200, bilioni 2 milioni 646. Naomba nirudie hapo, litagharimu bilioni 2 milioni 600 na milioni 646 mpaka kukamilika kwake, isipokuwa furniture.